Wewe unaona?
Ndiyo. Ni kweli mimi naona.
Yaani unaweza kuniambia unaonaje? Yani hii ni ngapi?
Mbili.
Hiki ni nini?
Mtaro.
Hii
Leso. Naona hata yale ambayo binadamu wa kawaida hawezi akayaona.
Yaani unaona na yale ambayo binadamu hawezi kuyaona kwa macho. Yaani hebu niambie ni kivipi yani unayaona?
Mbona tena unaniingizia mada zingine? Wewe umekuwa mwandishi wa habari au tufanye tu wewe sasa ni mchunguzi wa hii nyumba?
Asa wewe si ndio umeniambia mwenyewe, sikujua hayo.
Ah, kumbe mimi ndio nilikuambia. Nilikuwa nimeshasahau. Sogea nikwambie kwa nini naona. So unataka kujua mimi naonaje? Sogea nikwambie naonaje. Sogea.
Nini shida? Ajikaze sasa.
Nilijua tu siku ya leo itafika.
Chia sasa. Kivipi yani?
Ameamua kuniua.
Ameamua kukuua? Unamaanisha nini?
Hiyo siri yako unayoificha ndio inataka kunimaliza, na hata kijiji kinateseka kwa sababu ya laana yako.
Wewe umejuaje?
Hakuna siri chini ya jua. Fanya tu nimalizie hicho kipande kilichobaki cha siri ili niweze kupona na hata kijiji kizima kipone.
Yaani mke wangu, yaani unachukulia ni rahisi, lakini hicho kitu sio kirahisi kama unavyodhani wewe. Ile siri ni siri nzito ambayo kama mimi nikikwambia wewe, basi mimi nitakufa. Na ndio maana nakaa hivi nakuwa naficha hivi na maana yangu, nalinda uhai wangu mke wangu. Nikikwambia nakufa mimi. Sasa mimi nikifariki, wewe tayari ni mjamzito. Wewe unadhani hata mtoto atakapojifungua tumwambie babake yuko wapi? Nafanya hivi kwa ajili ya familia yangu mke wangu.
Sawa. Ipo tayari baba. Nitalipia gharama ya dhambi ulizozifanya.
Sawa.
Muda umefika.
No.
Namuona mwenye deni lake kaja.
Usiseme hivyo basi, usiseme hivyo. Nisikize mke wangu.
Mungu wangu. Niko tayari kukwambia. Salome. Salome, nisikilize. Nisikilize, unanisikia eh? Yaani nisikilize. Tulikuwa watatu. Tulikuwa tunauza viungo vya binadamu. Na yule mteja tuliokuwa tunafanya naye biashara alikuwa ni mteja kutoka kuzimu. Sasa Mariamu alijichanganya mwenyewe. Mariamu. Sisi tukutaka kudili naye kabisa. Lakini shida alikuwa mchunguzi na kaja kugundua biashara tunayoifanya. Hiyo ndio iliyosababisha sisi tukamaliza. Na hapo ndo shida ilipoanzia, ile kijiji kinapitia matatizo yote haya.
Nadhani huu ndo wakati sahihi wa kulipa damu niliyomwaga bila hatia.
Damu gani?
Sasa hivi si mnajitoa akili. Ngoja sasa. Nadhani mmeshaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo sitaki kurudia rudia.
Nisamehe. Naomba unisamehe. Sitarudia tena. Yaani naomba unisamehe sana.
Hata Isa. Ah.
Yeah. Ndo hivyo. So, maisha yana siri kubwa sana. Lakini sasa nakuta ushauri wangu haya mambo tuyaache kuyafuatilia. Sababu naona kama vile tukiyafuatilia itakuja kuwa na madhara baadaye. Ni hivyo. Kwa wasiona watu wanamiliki majumba, magari nini, ona ni fresh. Maisha yana siri kubwa sana.
Ile inashangaza sana.
Lazima ishangaze.
Maskini kakaangu Omari abaki mpweke. Nurati alikuwa anamsumbua, kumbe alikuwa na vitu vyake.
Pasha bana leo. Maba ni kuacha. Unaelekea huko.
Nilikuwa naenda hivi.
Au poa. Ah, poa basi. Aisha huyo. Sana hayo mambo bana.
Mama.
Mama, si ulisema wewe mwenyewe nikishawaua wale utaachiwa kwenye hicho kifungo na tutaendelea kuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Mbona yani sioni tofauti ya sasa hivi na pale mwanzo? Hata kukumbatia nimeshindwa. Au kuna mtu amebaki? Niambie turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Nimekumisi mama.
Mwanangu, hakuna aliyebaki. Umewaua wote. Blada, mtu akishakufa amekufa tu, hawezi akarudi tena mwanangu.
Mama, si ni wewe mwenyewe ulioniambia hayo mambo yote?
Hatuwezi kuishi kama mwanzo.
Ah, nimeshaelewa. Kumbe tutakuwa tu tunaishi hivyo hivyo hata bila kukumbatiana. Haina shida mama yangu, ila tu tuende nyumbani.
Hujanielewa mwanangu. Mimi nimekufa, siwezi kurudi kuishi kama binadamu. Mimi nahesabika kama mfu.
Mama, kwa hiyo ulikuwa unanitumia au mbona kama sielewi? Kumbuka mimi ni mwanao mama.
Nikishakufa mimi sio mama yako tena, nahesabika kama mfu. Ulikosea sana kuamini maneno yangu, na hilo ndo tatizo lenu binadamu. Mtu akishakufa hamkubali kama amekufa, mnatamani muendelee kushirikiana naye, na ndo maana watu wengine wanaenda kuomba baraka kwenye makaburi wakizani ndugu yao yuko pale, wanatamani waendelee kushirikiana naye, kumbe hayupo pale.
Mama,
Namaanisha hivi, hata mimi mamako sio mamako yule ulikuwa unamfahamu. Mimi ni mfu, marehemu, mzimu, majina yote ni yangu.
Mama, nimemuua hadi baba, labda ambaye angekuwa ni msaada wangu. Niliamini maneno yako, kumbe ulikuwa ukinijaza sumu. Mamangu, mikono yangu imemwaga damu tena ya baba yangu na watu hata ambao walikuwa hawana hatia. Mama, nimejiingiza kwenye laana ambayo hata sijui naweza nikajiepushaje. Mamangu, nimemuua babangu. Mama, naumia, siwezi kukubali. Nimemuua baba yangu kwa ujinga.
Mteja kutoka kuzimu, mteja kutoka kuzimu, ameingia kijijini akiwa na siri moyoni. Mteja kutoka kuzimu, mteja kutoka kuzimu, anacheka mbele ya watu, nyuma anapanga mauti. Mteja kutoka